Dhumuni la ziara hii ya kuja kutembelea hapa Fountain Gate, hizi project kuziangalia Fountain Gate Youth Development Project zile za kuanzia mabinti na wanaume Fountain Gate Secondary, ni dhumuni la serikali ambayo ni maelekezo. Kwa kweli lazima tuanze kwanza kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa hakika na kwa maelekezo chini ya waziri wetu Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, yani serikali ya awamu ya sita inasema michezo ni miongoni mwa vipaumbele katika maendeleo ya taifa na ni sekta ambayo imeshathibitika kuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa, kwa sababu michezo unajua ni cross cutting sector, ni sekta ambayo inagusa kila sehemu, yani inagusa wakulima, inagusa wafanyabiashara, inagusa sijui, yani whoever, yani cross cutting. Kwa hiyo ni sekta ambayo ni sekta mtambuka ambayo imekuwa na mchango mkubwa sana, lakini ni sekta ambayo ina kwenye socialization, kwenye masuala ya kijamii imekuwa na mchango mkubwa sana. Ndio sababu miongoni mwa vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita ni pamoja na kuhakikisha tunashirikiana na private sector katika kufacilitate maendeleo ya michezo nchini. Kwa hiyo hii hapa nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, katika vituo ambavyo vinaweza kuja kuwa ndio pilot project katika maendeleo kwenye sera ambayo ya michezo, sera ya elimu ambayo sasa hivi tupo katika mchakato wa kureview kuingiza masomo ya michezo katika elimu, kwa sababu hivi vitu vinatakiwa viende pamoja kwa watoto, kama ambavyo wenzetu katika mataifa yaliyoendelea michezo na elimu vinaendana pamoja. Lakini ukiangalia kwenye sera ya elimu kwetu hapa unakuta kinachoangaliwa ni academic performance, lakini kwa mtoto anaweza akawa academically ana perform vizuri mathematics, ana perform vizuri physics, lakini pia ana talent ya michezo, ni mwimbaji, ni mchezaji wa mpira wa miguu, au ni boxer, au ni mwanariadha. Sasa hivi vitu vinatakiwa lazima viwe vimeshajulikana from the grassroots level, vimeshajulikana kuanzia chini, ili kutengeneza program kama ambavyo hawa Fountain Gate wanatengeneza program za kuwaendeleza. Kwa hiyo anapata elimu, in the meantime anaendeleza kipaji alichokuwa nacho, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatakiwa viende sambamba. Ana achieve academic performance, lakini pia ana achieve talent development, ambapo vyote huko mbele ya safari vitakuja kuwa na manufaa. Na sekta ya michezo kwa sasa hivi, kwa dunia sasa, ni tofauti na ilivyokuwa zamani. Zamani ilikuwa inatafsiriwa sekta ya michezo kama vile michezo ni furaha, michezo sijui kwa ajili ya afya, lakini michezo ni source ya revenue. Hivi tunavyozungumzia Qatar World Cup inaanza kesho kutwa. Budget ya World Cup Qatar ni zaidi ya dola bilioni 222. Zaidi ya dola bilioni 222 ni budget hiyo ya World Cup. Sasa unaweza ukajiuliza, why do they invest to that amount of dollar? Kwa nini? Kwa nini wana invest kiasi hicho? Lakini outcome yake ni kubwa kweli kweli, economically, socially, katika kila sekta. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli kupitia project kama hizi ambazo ninaziona hapa kweli, na ni kitu ambacho kweli mimi nilikuwa sitarajii kukikutana nacho. Kuna program nimekutana nazo huko kwa kweli nilikuwa sijafikiria kabisa. Kwanza hata uwekezaji tu ambao Fountain Gate umewekeza katika miundombinu kwa kweli ni miongoni mwa reference. Uwanja tunaozungumzia, huu uwanja ambao sasa hivi tuko tumesimama hapa, ni miongoni mwa reference ambazo zinaonyesha kabisa sekta binafsi kama sekta binafsi inawekeza katika miundombinu kiasi hichi kwa kufacilitate youth development program. Hii ni miongoni mwa vitu ambavyo serikali inatakiwa, yani ndio itakuwa pilot project miongoni mwa project ambazo zinatakiwa, kwa sababu wajibu wa serikali ni kufacilitate, yani kuwezesha, kwa sababu kitu chochote ambacho kina public interest serikali iko, milango iko wazi, na ndio sababu natumia fursa hii kutangaza kwamba serikali kupitia Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, milango iko wazi kwa private public sector yoyote ambayo mtu anaweza kama up na project yoyote, serikali iko tayari kufacilitate ambayo itakuwa na tija kwa maendeleo ya michezo kuanzia kwenye project za miundombinu. Na ndio sababu sasa hivi tunapokea hata unsolicited proposal za ujenzi wa viwanja au recreation centers kwa maeneo changamani, ili serikali iangalie itafacilitate vipi private sector, ili private sector iweze kuwekeza kwa faida ya maendeleo ya michezo. Kwa hiyo kwa hii hapa project kwa ya Fountain Gate ni miongoni mwa mifano ambayo inatakiwa kuwa mifano, kwa sababu wanafunzi wanapata elimu, lakini pia na project za development zinaonekana kutekelezeka.
Kuja hapa ndio sababu nimekuja hapa kumwakilisha Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa ili kuja kuangalia kama hivi know-how ambayo nimeipata hapa na kuangalia zile project ambazo zipo hapa zina facilitate kama hivi ambavyo kwa mfano nimeona hapa kuna mabinti wa under 15 ambao wako hapa wanashiriki michuano ya CECAFA. Kwa hiyo wanaenda kuwakilisha taifa, kwa sababu kwenda kule ndio wanacheza michuano ya CECAFA, baadaye wakifanikiwa watacheza kwenye michuano ya bara la Afrika, na wanaweza wakifanikiwa wanaweza kwenda hata kwenye World Cup. Kwa hiyo serikali itafacilitate kutokana na kile ambacho kitakachokuwa kinahitajika, kwa sababu wajibu wa serikali ni kufacilitate chochote ambacho kina maslahi ya taifa. Kwa hiyo ikiwemo miongoni mwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio sababu nimekuja hapa ili kuangalia na kuona kitu ambacho kinatoa mchango katika maendeleo ya michezo, lakini na kuangalia namna ambavyo serikali katika kutengeneza sheria, kanuni na taratibu zinazoendana na elimu pamoja na michezo, tuwe tuna consider vitu kama hivi ambavyo of course vimeshathibitika kwa vitendo, kwa sababu kama hapa tayari Fountain Gate imethibitisha kwa vitendo talent ambazo imezibua from nowhere. Kuna watoto nimekutana nao huko, yule si mathematician ambaye anajua sana hesabu ametoka milimani, lakini kuna hao wengine mabinti ambao wana talent za kucheza mpira, hakuna mashindano yaliyokuwa yamefanyika, lakini wameonekana tu mitaani na wamechukuliwa, wanaendelezwa, wanapata elimu, lakini pia wanaendeleza vipaji vyao. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa serikali tutaenda kutengeneza sheria, kanuni, taratibu ambazo zitakuwa zitavutia hawa tena kina Fountain Gate waendelee kuwekeza, wapatikane na wengine, ni at least basi iwe hata katika kila mkoa kuwe na program kama hizi, kwa sababu manufaa sekta itakayokuwa inanufaika itakuwa ni sekta ya elimu pamoja na sekta ya michezo, kwa sababu sio sekta tu ya michezo bali ni sekta ya elimu pamoja na sekta ya michezo. Kuiga ni kitu ambacho hakikwepeki. You cannot reinvent the wheel, yani hauwezi kuanzisha kitu kipya, yani kila kitu kipo, ni swala tu la kucopy na kucustomize. Kwa Kongo nilizungumzia pale kwa wakina Pichu Kongo, wakina Patrick Katalai, miaka ile tunacheza wao, sera yao ilikuwa ni kuwafukuza wachezaji. Yaani mchezaji asicheze tu kwenye timu pale AS Vita si miaka 5, miaka 6, miaka 7, wakati kuna vijana mtaani zaidi ya 500 wana vipaji, nao watapata fursa wapi ya kuonekana? Kwa hiyo hata kwa hapa kwetu of course unaweza usiwalaumu sana wachezaji wa sasa, kwa sababu maandalizi haya huwa yanatakiwa kuwa na maandalizi ya kisaikolojia kuanzia mtoto anapokuwa pengine under 17 au under 15, psychologically anatakiwa awaze kitu kikubwa, anatakiwa awaze kuwa na bilioni 900. Asifikirie tu nikipata milioni 200 basi nimeridhika. Sasa hilo ni moja kati ya kitu ambacho kimeonekana kuwa changamoto, kwa sababu kwa vijana wengi unaona kabisa kwamba alivyokuwa labda anacheza timu fulani, mbona anacheza katika timu kubwa tu hapa Tanzania bara, hapa amesharidhika. Unashangaa wakati huko timu hiyo ya chini labda alikuwa anafanya mazoezi mara tatu kwa siku, lakini akishafika juu hapa kwenye timu ya kawaida tu, hata sio Uingereza au timu nyingine yote, unashangaa karidhika. Kwa hiyo hiyo ni kutokana na kutokuwa na maandalizi ya kisaikolojia akiwa katika umri sahihi, na ndio sababu hata kwa vijana wa binti hawa nilikuwa nazungumza nao kuwaambia kwamba lazima wawe na vision ya kuona mbali, wasifikirie karibu. Lazima uone mbali. Huwezi kufikiria kwamba mimi nikifika tu Bagamoyo nimesha achieve. Hapana, fikiria zaidi ya Bagamoyo ili determination iendelee kuongezeka, kwa sababu hata ukifika kucheza katika timu Liverpool, msajili wa Liverpool, unasema hapana, mimi bado sijaridhika, nataka nifike mbali zaidi ya Liverpool. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinahitaji maandalizi ya kisaikolojia kuanzia katika umri wakiwa bado under 17. Kwa mpango wa serikali ni kufacilitate, kwa sababu kama mimi kwa mfano idara yangu, idara ya maendeleo ya michezo, tupo tunasimamia sera ya maendeleo ya michezo ya mwaka 95. Kwenye sera ya utekelezaji wa majukumu ni kusimamia maendeleo ya michezo. Kwa mfano kama hivi sasa hivi kupitia watendaji wetu ambao ni BMT, Baraza la Michezo ambalo linasimamia michezo yote, michezo ambayo imesajiliwa ni zaidi ya 71, lakini football ndio priority. Football ndio priority. Kwa mfano kama hivi sasa hivi tumewasiliana na BMT, BMT watawasiliana na mashirikisho wakiwemo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kuwasilisha program ya maendeleo ya muda mrefu. Wawe na program ya muda mrefu, program at least ya miaka 5, ya miaka 7, ya miaka 9, ambapo sasa kwenye utekelezaji wa hiyo program ndio serikali inaangalia how to facilitate. Tuna facilitate vipi hii program? Kwamba tunajiandaa labda mpaka mwakani labda 2029, 2028 labda tuwe na wachezaji wa kulipwa zaidi ya 50. How do we implement that project? Sasa technical ni masuala wa chama husika, shirikisho husika. Then baadaye ndio anakuja kuleta mapendekezo kwenye serikali, serikali tufanye nini? Lakini serikali kama nilivyozungumza, milango iko wazi. Kwa hiyo kikubwa ambacho nimekifanya mpaka sasa ni kuhakikisha vyama vyote vya michezo vinawasilisha program zao za maendeleo, ili kwenye hizo program za maendeleo na implementation plan kwamba katika utekelezaji tunataka hichi, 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 hichi na hiki. Kama tunataka viwanja, nyasi bandia kama hivyo, serikali ya Mama Samia tayari ishatoa Redemption kwenye nani? Kwenye nyasi bandia. Tunataka nyasi bandia, viwanja viwe na standard hii. Serikali itaingiza mkono wake kwa ajili ya kuweza kufacilitate watekelezaji ambao ni vyama na mashirikisho ya michezo. Idadi ya timu 2040 2000 na zitakuwa timu 48 kwenye timu baada ya hii Qatar, yale mashindano ambayo yanafanyika FIFA World Cup, timu zitaongezeka kwa Afrika, zitatoka timu nafikiri ni 9. Zitakuwa timu 9. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo maana yake ni kwamba kwenye qualification program huku kwenye mchakato wa qualification hautakuwa mgumu sana kama ulivyokuwa sasa hivi. Ndio, sasa hivi mchakato ulikuwa ni mgumu, lakini kwa kiasi fulani utapungua miaka 5. Uwezekano huo upo. Yaani wakati watu wanajiandaa, sasa hivi wanaenda Qatar na sisi tunaandaa program yetu ya miaka 5, ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu vijana kama tukiwa groom kutoka wakiwa na miaka 17, let's say under 17, miaka 17, 18, ambao by the time baada ya miaka 4, miaka 5 watakuwa na miaka 23. Uwezekano huo upo. Kikubwa ni action plan ambayo itatoka kwenye shirikisho ambao ndio wana technical advice.